Nilitibiwa bure.
Wakenya na hasa wanaendeleza ukulima wamehimizwa kuzamia ufugaji wa kuku ili kutatua suala la upungufu wa kuku nchini. Wakizungumza kwenye hafla ya kuzinduliwa kwa uimarishaji wa thamani ya bidhaa za kuku nchini, wawekezaji wanasema kwamba Kenya ina uwezo mkubwa wa kujikimu na kuku wa kutosha bila kuangazia ama kuagiza kutoka nje ya nchi. Kwa muda sasa, Kenya imekuwa ikitegemea kuku kutoka mataifa jirani, kwa wakati mwingine wakiagiza hata mayai kutoka mataifa kama vile Uganda na Tanzania.
Long as we follow the experts' line. If we decide to go it our way, we'll definitely fall into pit holes. But if we follow the experts' lines, all these energies, synergies that Farmers Fresh Feed has will be a gain. And we are saying if a country like Kenya can have the best farmers, why should you want us to go and buy eggs in Uganda? Why do you want to go buy feed in Tanzania? We can do all that here if we follow the laid down expert lines.
Kenya has a demand of creating 1 million jobs, and it is only creating even not 30% or 40% of these jobs. And poultry industry, you can imagine these 300,000 to 400,000 birds would have employed over 200 employees direct. What about these franchise? What about these butcheries? Through that system, there is the delivery system, there will be drivers, there will be slaughters. All these people will lead to reduction of these job demand that exists.
Serikali imehimizwa kubuni